So mtakaa pale msisumbue, na tukisema hivyo si ati ni waoga. Nikisema hivyo, ngoja, ngoja, ngoja. Nikisema hivyo pia si kwamba nyinyi wabaya, si ndio?
Ndio.
Tulie pale tungojee, si ndio?
Your last entry, what was it about?
Okay, I do blogging, mostly about trending news. The last video I uploaded was about Ellen Wendy, the girl who drowned in Canada.
Hebu explain to me that story. Nilisikia alienda sijui live akiswim. What in the world happened?
Yeah.
What happened?
Okay, she was live on Facebook, just entertaining her fans, akionyesha vile ametoka job, at least she was relaxing after job, ilikuwa kitu around 2 p.m. Then, by the look of things, ni kama hakuwa anajua kuswim vizuri by the look of things. So alienda to the deep end. Then unfortunately akadrown.
Na hakuna mtu alikuwa around kumsaidia or
Hakukuwa na mtu. It was a private pool, so hakukuwa na mtu around.
oh, oh,
So the live went on for around 3 hours.
what?
Yeah, ndo akakuja kupatikana.
What? Hey, sipole, what?
Yeah.
Okay, condolences to hey, your family. I'm so sorry. Aha, and you are?
I'm Jackie Marwa, a YouTuber also, a mom, a wife, and a customer care at Home and More company.
What do you YouTube about? What do you blog about?
Everything about life, lifestyle, and I blog sometimes, kung'ang'ana ng'ang'ana tu ufike and everything. But the reason why nilifungua YouTube channel is to inspire people and to make them know that you can come from nowhere and become somebody.
Bo inspire us kidogo tusikie.
Kidogo. My aim is to tell the person who is watching, normally najiita Beyond Jackie Marwa on YouTube, but because I believe there's something beyond being me, beyond being just Jackie. I can go out there and make people believe in good life even if they don't have. Si lazima ukue ume bring you up to a good life ndo ukue na good life. You can tafuta it yourself.
Tutaongea after this. Kwanza venye mimi nishaji identify kama baby girl.
Yeah. Exactly.
Oh my God.
Like you be what you want to be.
We're in trouble. All right, so today the topic is mother-in-laws, and umesikia wote ni mabibi. I've a long time tangu nisikie mtu amesema wife with that smile, so they'll tell me why they're so happy about it. But before we get to that, I want to read some comments. So again, swali ni unaweza ambia mother-in-law wako nini leo? Vini KE says, asante kwa kunizalia Court of Appeal. Kila siku ni kesi. Alas. Ni nini? Zach Zach says, bless up in law. Masime says, I love and appreciate her so much. Thanks kwa kunizalia be. Wow. Tabi Nyasha says, asante kwa kuniz... Hiyo ilikuwa a little bit violent, but hajafurahi. MC Edwin Korir says, good morning from Eldoret. Mother-in-law live long. Nicholas Maro says, another M-Kopa phone in wrong hands. Okay. Wairimu Wanjiku says, thank you very much. Nini, baby girl, are you okay? Hmm? Karwe says, shukran. Dalmas Darli says, alifanya vizuri kunizalia DCI kwa kunichunguza. Ah. Mumbo Job says, mimi ningekuambia tu sina neno. Sina neno kabisa. MK Alphonse says, may God bless you mama and keep you. Champion Rasta says, akaya kijua. Another one with violence, lakini wacha tu tuendelee na hii life. Hashtag is Or why in the morning. Okay, tell me about the myth of not just mother-in-laws, African mother-in-laws. Maybe tuanze na wewe. As in, ni kama hatufai ku get along. It's in the constitution somewhere, is it?
Yeah, ni kama like once umeitwa mother-in-law, you're supposed to be violent. Alafu once uko na mother-in-law hamfai kuagree, like kwa sababu mother-in-law huwa wana kwa vijana wao wanatakanga kukuwa like other wife, like bibi si ameletwa, I'm also a wife here. Ukimnunulia nguo unibaie. So you see the competition, kuna hadi wale wana compete kukaa mbele like Yeah, I'm mother-in-law, mi ndo nafaa kukaa mbele, nimesomesha kijana wangu, we've come this far, mi ndo nafaa kukua hapo mbele and not you.
Kwa gari.
Wewe umekuja kukula, umepata already, mi nimetengeneza, wewe umekuja kukula.
Wow.
Now you don't deserve it. Like they normally see like msichana mwenye ameolewa hapo I deserve kukua priority, but they deserve. Unapata mtu akipata salary inafaa kukua the mother first and not the wife. So wife akikula do sana, unasikia nani mother, the mother to the son anasema, "Huyu bibi toka kuja hapa situmi wangu do." So unaona it's like ni right yake yeye ndiye akuwe anapata hizo pesa.
I am so confused. Okay, first of all, I want to sit just like this a little bit, adjust so that you can also be looking at your fans. But kabla tufike, help me. Is there like a class difference? Juu umesikia kama msichana amekuja na pesa zake, so si lazima ashinde akibaiwa vitu. Maybe hata yeye ndo anabuyia bwanake.
Exactly.
Will there be that tension? Ama now it's just una feel now because my son is in a position, he cannot just, in fact ukikuja hata kidogo tu lower than him, gold digger.
We
Yeah, emoji ikuje, eh?
just from the name mother-in-law.
Aha.
We kila mtu anakuanga tu kwa DM yangu. How do you relate with your mother-in-law? Like, are you best of friends? Mnakaanga aje kwa nyumba? Juu specifically for me, we stay in the same compound. Yeah, we stay in the same compound.
Wama you wake up in the morning, unaenda kuanika nguo unamwona.
Yeah. Yeah, namuona hapo. But she's not bad. She's good. Amenisaidia sana kulea watoto. Amenizalia the most handsome man in the whole world.
Oh, wow.
Yeah, but ni notion tu watu wanakuwa wameweka kwa minds, eh? You can get the best one, the best mother-in-law in this world. Pia unaweza pata the worst. Juu kuna both sides. Yeah.
Mother-in-law yu kuja venye wewe unakuja, for example, mimi kama Val nikiwa na kichwa ngumu, yeye pia atakuja na kichwa ngumu aniambie, "Cheki, hapa ni kwa umenipata hapa nani." Or is it the way that I perceive or venye namchukua pia atanichukua hivyo? Is it based on that ama tu kaa ni ngumu ni ngumu, kama ni poa ni poa?
I think mother-in-law she's also a mother. Naona venye your mom ama my mom, she's also a mother. Na kuna wale wanakuanga protective, wengine overprotective. Now wewe kama mwenye umelelewa like a lady, when you go to someone's house, si sasa wewe uende ndo ukwe kusema, you know there's a rule in that house that amekuoa, yes, but now huyu ni mama yake.
Na si amenioa mimi. Ehe.
There's that respect yenye ana deserve.
Aha.
Venye wewe una respect wazazi wako, you're supposed to be respecting this other side cause ni wazazi wako also. So ukikuja hapo na kichwa ngumu, wewe ndo unataka kukua kusema. Yeah, being married imaanishi sasa like wewe ndio unakuja ku take the kingdom. Ulipata kingdom already, so wako na rules zao. As much as kuna zingine zinakuanga extreme, but unafanga ukae chini ulearn venye this family iko. Like family nimeolewa, wanakwanga so close, like wako pamoja, kila kitu yao wanafanya pamoja, like wako so friendly that family. So mi nimetoka kwenye nimetoka, like nimekuwa raised alone kwetu, nimekuja nimeanza kunyamaza. So unaona that hizo ni characters mbili zenye haziendani, na hao wamezoea kuongea na kupiga mastori mingi mingi. Now here nimekuja wananiongelesha, mi nimenyamaza tu nawaangalia. At some point hao watafikiria ni madharau, but mi nimelelewa hivyo, una get sasa like una try to blend now. Kama ni watu, kama sisemi kama ni mtu mbaya ukuwe mbaya, but kuna tu venye unaweza treat mzazi, na kuna place akifika, hata we mamako kuna place huwa anafika unamwambia nye mam, hapa sijafurahia. Na kuna wale wenye hamwezi wahi fika hapo mwambiane vizuri, inakuwaga tu na vita.
Like lazima atoe vita ndo akuexplainia hapendi hivyo.
I'm really glad you said ni kulelewa. So what happens, tuseme wewe ni kichwa ngumu kwenu, wewe ni wa kusema, hata mamako akikuongelesha, we hata wacha ataongea tu, lakini wewe utafanya kile unataka kufanya. And then you go with that same behavior kwa wenyewe. Alafu sasa
Like sasa kwetu, personally I don't have a mom, nimelelewa na my grandmother. Na vile ametulea, it's you be outspoken, eh? Usitaki ufinyiliwe ukiona eti ndio ikue tu basi hiyo ndio respect. Unifinyilie mi ninyamaze sababu you are grown up na I should not talk sababu we ni mtu mkubwa ati nakurespect. Kwa hivyo vitu zingine unafaa unifanyie na nyamaze.
Oh, that's plot twist.
No.
Uh-huh.
Sasa hapo kwa kichwa ngumu ingine kwangi kichwa ngumu. Ukinifanyia makosa, I'm a grown up, you are a grown up. Mi nitakuja kwako nikuambie. Mi sitajali vile utanibeba. But I'll speak up my mind. Mom, ulifanya hivi na hivi na kwangu sikufurahia.
Yeah, in a good way.
Yeah, sikufurahia. But kuna wengine sijui ni juu anaona ako na miaka mingi kukuliko, we ni katoto kadogo, umezaliwa juzi. This is my home. Unakuja kuniambia nini? Ati nimekukosea. Nikafanya nini? Nini? Kuna ile yani wako na a lot of Africa ndani yao, hataki kuambiwa kitu.
Yeah, and they expect like, yeah.
So hapo pia unakuwa kichwa ngumu. Inabidi ukuwe kichwa ngumu
Mnaangaliana tu.
Yeah.
kidogo, otherwise utafinyiliwa ukiona.
Because wana expect pia ukifika hapo, like you be the house girl, you do everything. Like how kazi yao ni kukaa and wait for you to do everything. Like wako tu hapo, "Jackie, hakuna chai leo? Ama bado umelala?" Like you're supposed to be doing everything while they are bossing around because unajua nini, umeolewa hapo. And kuna wale wenye wanakusaidia, yani wanakuchukua kama mtoto wa mtu mwingine. But kuna wale wenye once you're there, you're the one. Like you make sure tumekula breakfast on time, vyombo zimeoshwa on time, the compound is clean. Isipokuwa clean, unaitwa lazy. You know?
Sasa mimi nimekutana na baby girl fulani juzi na aliniambia kwao venye aliolewa wakapata mtoto, venye aliingia kwa hiyo situation alikuwa slay queen. You understand? Na alisema atabaki kuwa slay queen. Ni sawa kama navaanga skirt ndogo, nitaendelea kuvaa skirt ndogo. Kama kucha zangu zinakuanga mrefu, zinakuanga mrefu. Kama kwangu sioshangi vyombo, na kuja kwako kuoshea vyombo kwa nini? Why am I cooking? In fact, si unafaa kunitreat kama princess. Is that a notion? Oh, no. She disagrees. Talk to me ahead.
Yeah, okay. There's kukua slay queen si mbaya. Kuslay, like everyone wants to slay, everyone wants to look good. But now let me ask you something. This is hii ni nyumba ya mother-in-law, si ndio? You want to continue slaying and looking good and doing all sort of those things that people want to do. Now, unataka kuvaa nguo fupi hadi kwa mother-in-law. If kwa kama wewe, let me not say kama wewe. If I go back to my father's house, will I still put on booty shorts freely? Whoever is watching, will you?
Yeah, mwenyewe alisema yeye amezoeana na mamake hivyo, anaweza enda tu hivyo venye anajisikia.
No. Okay.
Sema kwambia venye umesema tu ni vizuri kulelewa.
Yeah, kulelewa.
If I have that freedom in my own household, then why are you expecting me to suddenly become an African?
Yeah.
Oh, ati sasa what do you mean?
Okay.
Now how do I deal with the mother-in-law? How does mother-in-law deal with someone like that?
Na pia you should not also see the side of the mother-in-law pia.
Someone. Yeah.
Pale kuna father-in-law pia. Na pia maybe sometimes it's good to talk to your husband. Ukiona haitakuwa poa sana ukienda kukaa kwa mother-in-law ukifanya vitu zingine kama hizo. Why can't you just stay with your husband kando? Usiende kwa mother-in-law. Wewe fanya vitu zako ukiwa pale kwa husband. Lakini pia you've decided to be a wife.
Yeah.
Vitu zingine unaweza cut.
Yeah, sure.
Nani aliandika?
Eh?
Where is it written? Na ni vitu kama gani tunafaa kuacha?
I know a wife pia si ati anafaa akae vibaya,
Vibaya, yeah, true.
Eh.
but at least look like
Mm.
Kuna tu kale ka respect fulani kenye hata tuseme maybe one, now unapelekwa kulipiwa dowry, haujaolewa bado.
a wife, eh? Eh.
There is that ka respect yenye wewe unajicarry na unasikianga watu wanasema aje, kitenge ni ya ruracio, mbona booty shorts sio ya ruracio?
Mhm. Mhm.
Because there is that ka respect you are going to kuintroduce you want to become a wife.
Mhm.
Now kuna ile outfit yenye unafaa kuvaa to be, sisemi uje kama umevaa kama mimi if you're not used to.
Mm.
Just do you, but make sure uko presentable na Unakuwa respected kwa society. Unajua, hauwezi enda hapo kuserve father in law your thighs. Already ni mkubwa. Like kuna tu ile respect yenye unafaa. Wewe umezoea kuvaa miniskirt, well and good. Today at least afford kaleso if you have to. You slay yourself, but at least be presentable in front of him. So unaona, that is why kuna some cases za mfather-in-law amelala na daughters-in-law because you want to slay. Sawa, unataka kuonyesha mother-in-law that you're a slay queen and you can't do this and this. Si lazima ufanye kazi, you can come with a house help asaidie mother-in-law hiyo kazi. You slay. Si hivyo ndo watu huwa wanafanya these days.
Wow.
Unaenda na house girl home, anakusaidia job, you sit down, slay, kaa kwa jua venye unataka.
Kuna options. I didn't know.
Kazi yako inafanywa.
Wow.
Because of course ukienda home uko na watoto, you don't expect mother-in-law afanye kila kitu. Si ndio? You be responsible yourself. So beba house girl wako kutoka Nairobi, twende home akushughulikie. But now when it comes to dressing code, honestly, kuna kale ka respect yenye unafaa ku carry yourself around when you're around your parents and you're around your in-laws, si ndio? That is why wanasemanga kitenge ni ya ruracio, booty short ni ya bwana yako kwa nyumba, exactly.
Kwa nyumba.
So there's that car.
Ona venye wameagree. And as you can see, these are clearly wife materials. And I want to point out that as I hear what you're saying, but I also feel like it's very limited to our culture. Sisi kama Afrika, boot short imekuja juzi, miniskirt imekuja juzi, hatukuwa tunavaa hivyo.
Okay.
Although there was a time hatukuwa tunavaa nguo at all, I miss those days, although sikuwa. But yeah, that means someone who is, tuseme hata ni Caucasian. Unaonanga, nishai jam mtao, nimeona mtu msichana tu, yes, ni mrembo, ni sawa, na Caucasian, but yeye anaweza vaa short imefika hapa, wanaume wamwangalie tu, lakini we jaribu kuwa mweusi, the thighs are the same, it's just the color that's different. Utaambiwa hapo venye we ushaongeleshwa hadi wewe mwenyewe ukasikia aibu na venye ulikuwa unajua unakaa smart.
Yeah.
So there's definitely a culture I want to say influence sana kwa sana kwa sana kwa sana.
To protect. Huh?
I want to talk about something. I don't, there are two things I want to talk about na sijui nianzie wapi. Acha nianzie inanisumbua roho. You guys are legit married, right? You legit husband, legit children, as in you're living the life.
Yeah.
Lakini mtu hajalipiwa mahari ama hajaolewa ama hata wakae pamoja, but ashajiambia yeye ni bibi na akienda kwa mother-in-law, na tumeambiwa na Stephanie hapo in law specify, if you're not by the law it's not there, okay?
Yeah.
You go and you want to please someone's mom, ni kama unaenda auditions. Ni kama baadaye atamuita akamwambia, cheki mtoto wangu tunataka huyu. So unaenda kwanza unabadilisha kabisa, we don't even know who you are. Hata unaenda unabadilisha dini, unaenda unaosha nyumba. Kwako ufanyagi hivyo, kwa mama yako ufanyagi hivyo. But for some reason you feel compelled because you feel like maybe if I do these things for the parents of my person, I have a better chance. Hebu ni explain hiyo science tafadhali.
Personally, I'm still auditioning. Haijakuwa official kabisa. They've already gone to our home. Plans are still underway.
Hiyo ni official, sis, even by law.
Eh? Ile kabisa, si unajua kuna ile tradition mpaka ifanywe ndio sasa uambiwe ni bibi yako. But niko kwa hiyo situation, acha niseme. As for me, nikikuja kuolewa na my husband, I was so young, as you can see. I was so young.
Ati ako na mtoto mwenyewe tu unakaa mtoto, but okay.
So, personally, I know she's watching, but kulikuwa na some issues, eh? Sijui ilikuwa like, no, this girl is so young, eh? For my son, bado naona son yangu, he still have a chance to chase after his dreams. Kwa nini ameona awe like this time? But for me nilikuwa nimesha make up my mind. Huyu ni yeye na ni yeye na siendi kwa mwingine. But tulikuwa na issues mingi. But vile umeuliza story ya kupretend, it's not good to pretend. Show how who you are.
Yeah.
Wacha akujue vile uko. Kama wewe ni kichwa ngumu, wacha ajue, ah, kijana wangu ameleta kichwa ngumu hapa.
Anakuanga tu.
Nitajua vile nitang'ang'ana na yeye. Kama wewe ni softie, pia si vizuri pia kuwe softie. Hii ni tip nawapatia.
Yeah.
Don't be a softie. Kuna wenye watakukalia juu wewe ni softie.
Na mwenye anatuambia vile anakaa soft. Sura yake soft, anatuambia tusikuwe soft.
Usicheze na watu wanakaa hivyo. Wanakuanga vichwa ngumu wakiwa wamenyamaza.
It's true. It's true.
Yeah, the truth is just show her who you are. 'Cause pia kijana wake anakujua So uta pretend your whole life.
Mhm.
Anakujua vile alikupata, ulikuwa hivi.
Mm.
Sasa kwa nini tena ukuje kupretend kwa mamake?
Mm.
This is who you are, na hivyo si vile uko. Alafu tena habari zianze kufika huko nyumbani kwenu.
Mhm.
Mbithe, mimi naitwa Mbithe. Mbithe anafanyanga hivi. Watu wa kijiji wako like, no, this girl was not raised like this. Tunajua msichana ni msichana wa church, nini nini nini. Kama wewe ni kichwa ngumu vile nasema, wacha itoke hata nyumbani. Au msichana tunajuanga tu ni kichwa ngumu. So kama huko wanasema ni kichwa ngumu, tushamzoea.
Mm.
Yeah, usijipaint a picture yenye si wewe.
Exactly.
Mhm.
Kama unavaanga nguo fupi, vile umesema beshte yako, vaa nguo fupi. Lakini huko nyumbani unavaa madera.
Mhm.
Unakuja huku unaanza kusumbua watu na kuvaa nguo fupi. Don't be like that.
Mhm.
Yeah, true.
Kuna ka protocol fulani ni kaa venye siwezi kuja job na booty short.
Exactly.
Broadcasting house wataniambia come Val nikushow. How would you advise someone like that mwenye mnapendana tu, it's not written in stone, maybe it's not even some conversation you've had with your person ati ama tukae pamoja, let's just stay together and tuliambiwa marriage is picking someone to suffer this life with, so unasema ni wewe, come let us suffer together, but hamja have your conversation, but you want to do your best. Unajua maybe intentions are not bad, maybe her intentions are pure, but ungemwambia nini?
Okay, mi ningemwambia ukweli kwa sababu being in a relationship and marriage ni two different things.
Different things.
I won't say mimi niliolewa officially, church, now married, hivyo hivyo.
Mm.
So sitakwambia hata wewe uolewe hivyo venye mi niliolewa. People are different, si ndio?
Mm.
Alafu mtu anajikuta kwa a different circumstances. So mi naweza mwambia huyo mwenye anaenda ana please mother in law. After mother in law kuna wewe na huyo.
Mm-hmm.
So even if mother in law will not accept you, the important person mwenye anafaa kuku accept ni your fiance.
Mm.
So just be you. Usi try ku please another person. Another person will love you the way you are. Mi nakumbuka time nilikuwa nataka kuolewa, mi ni mtu huwa anakula ugali asubuhi. So my dad akaniuliza, wewe na kukula yako ugali na unataka kwenda kuolewa, utakuwa unakula ugali kwa wenyewe asubuhi?
That's smart.
So nikamwambia mimi tu nitaenda kukula hivyo. Imagine my mother-in-law up until date nikienda home sirare, wakipika ugali anasema katia Jackie ya kesho. Cause walini accept venye niko.
Aww.
Hata like wanabakisha, wacha tubakishe juu atakula kesho, huyu apendi mkate na chai. So walini accept venye niko.
Mm-hmm.
So hata kama uko hapo, just do you, just be you. I believe there's that ka better version of being yourself enye hawezi fake anything.
Mm-hmm.
Mimi ni navaanga nguo mrefu, so leo juu nilikuwa nakuja kwa TV singeji outdo nivae longi ama nifanye nini.
Mm.
This is the real me. Ukienda kwa YouTube channel yangu, you'll see this.
Mm-hmm.
So sikutaka kukuwa a different person because of this thing. So hata mwenye ako hapo, don't fake it to be ati ndio ukuje kwa hiyo place. Sikatai nilikuwa in a other relationship zenye hata me I wanted to force, like hapa lazima nipendwe na nikae because of some one reason or the other.
Mm.
But now ukikujanga into your real sense, hata wewe ukiai kuwa kwa hiyo place. Mi nakumbuka I was in a relationship yenye nilikuwa na force everything. Hata nikiambiwa na mother-in-law leo send me 10,000 na sina, I'll hustle.
Mm-hmm. Hey, that's honest.
Like I'll hustle na nimtumie, shika 10K because you know what, I love your son and I want to be here.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm.
But nikakuja kugundua in this place I'm not appreciated. Wanachukua what I'm doing ndo, yani I'm just there because of what I'm doing.
Mm-hmm.
I'm not there because I'm wanted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now venye hiyo relationship iliisha and then nikakuja commit another person now heading to marriage, nilisema these people will love me the way I am.
Mm-hmm.
Niko jobless, niko jobless. Niko na kazi, niko na kazi. Naweza wasaidia, naweza. Lakini I won't give you promises zenye siwezi keep.
Mm-hmm.
Mimi ni mtu huwa naamka saa 3. I won't wake up to your house 6 ku please you. Imagine. It's the truth, mimi ni wa saa 3.
Unaamka na kuku.
So you love me with my saa 3. If you're not okay with it, tafuta wa 6. Because you know what? Sita fit what you want.
I like that.
Yeah, so unakuwa too real.
Mm-hmm.
Like mimi kama home kwetu mother-in-law ndo anakwanga early bird.
Mm.
Yeye ataamka ampate amefagia, amefanya, amewapikia chai. It is not that hatumjali, tunampenda sana. But now ako hivyo.
Mm.
Hata ukiamka 6 utampata yeye aliamka. Na hata kuuliza, mbona Jackie umelala mpaka saa hii?
Jackie ni wa saa 3, ataosha vyombo from saa 3.
From saa 3.
Wenye wanaamka 6 waanze na kenye wataanza nayo. Mimi wa saa 3 nita pick from there. So kuna tu ile kenye once umeshajileta, this is now me, people will just accept you the way you are.
I like what you just said when you only transition from one relationship to another. And we once had that conversation, ilikuwa topic at one point, and we asked, does it mean because you've met your person's parents that immediately sasa it's going to lead to marriage?
Yeah.
Clearly not the case for you.
Not, yeah. Unajua, lazima ukuwe accepted.
Uh-huh.
Marriage, I don't know how people were wana view marriage, but I was there. Unajua, mtu, you must pita from that ndio ukuje sasa kwa marriage and you understand it. Marriage sio relationship. Mimi nilikuwanga naambiwa once ninataka kuolewa. Unajua utaboeka, utachoka na huyo kijana, naambia nyinyi hamjui, siwezi choka.
Mm.
But inafikanga mahali you're not tired, you have so many things to do.
Mm-hmm.
You have work, you have house, uko na huyu husband to take care of, and pia wewe you have yourself to take care of. So unaona? So there's all these things hapo.
Mm-hmm.
So aita, as much as mnapendana, haitakuwa around love.
Mm-hmm.
There's so much zenye ziko involved.
Mm-hmm.
Ndio sasa mother-in-law anakuja, because you'll have to deal with so many, many people. If familia yote, when you're married, ukiwa in a relationship, uko in a relationship with that guy.
Mm-hmm.
But when you're in marriage, you are the whole family.
You've married the whole family. Uh-huh.
Like, you are there to help. Mother-in-law ana food, ni wewe. Like, usiangalie like the son ana do.
Mm.
So mimi, hata mamangu ako na chakula, so acha niachane na mother-in-law alale njaa. No, it is you. If you're in a position to help, help her.
Where?
If you're not, it's okay.
Mm. Mm-hmm.
But usiforce ati lazima nisaidie ndo nipendwe. Kama hawakupendi, hawakupendi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata ukipush aje hawatawahi kupenda.
Mm-hmm. Because that was my next question.
Yeah.
Sasa inafika place ya kusukana. Like, nimeona mother-in-law niangalia sijui aje. So acha niende nisikie sikie kenye anapenda, alafu nimbaye kama ni nguo ndambaye nguo, kama sijui nini ndambaye hii. As ushinde tu, uko sawa. And then perhaps maybe itafika mahali ataanza kutake advantage. I'm like, ah, huyu.
Yeah.
Ni nini hatuna ngoja. Hatuna ituma na ushatuma.
Yeah.
That there's a danger in that, right?
Yeah, true.
Okay, let's spin this in reverse kidogo. Juu mother-in-law doesn't really have to be your partner's mom. Inaweza kuwa ni wako, you know what, boy or girl, king or queen, it can be your own parent who is a problem.
Yeah.
What if wewe ndo unaona watu wa kwenu kabisa ndo wanasumbua mtu wako, and then what? Sasa tunaishi aje hapo?
Okay, as for me, vile nilisema, I don't have a mother. So that will be tough for me to answer.
But mko na watu wa kwenu.
But for me, yeah, I'm coming there. Watu wa kwetu, I don't see a lot of pressure kutoka kwao. Sionangi a lot of pressure about my marriage. Kama uko comfortable wherever you are, it's okay. But if any case kutatokea any problem, don't hesitate to tell us. Hawananga shida. Shida inakuanga tu ni hapo tu.
The other side.
Hapo tu. But to say something on that, maybe story ya pesa, maybe you just have to put boundaries.
Clearly.
Kuna wale wanatakingi advantage.
Yeah, true.
Akiona your husband ako na pesa, si ni mtoto wake? Atashinda huko hata. Wengine wanakuja kukaa hata.
We.
Wanakuja kukaa hapo. I'm in my son's home.
Alikuja Christmas ni February sahi bado yuko tu.
Niko kwa kijana wangu. Yes. Alafu sasa juu kijana wake ndio kuongea hapo juu ako na pesa, anakaa ni kama anataka hata kuchange rules za hapo.
Yeah.
Sasa huyu kijana wako umekaa na yeye kutoka umzae, it's okay. Unajua preferences zake, maybe akiwa mdogo alikuwa anakula mchele, umekuja kutembea hata unaanza kuchange vile huko. Kijana wangu hata hapendi ugali, kijana wangu amekuwa akikula mchele, si ameshakuwa mkubwa, amechange preferences. Juu kijana ndio kuongea. We ni kama ni housewife, hata kama uko na pesa, so long as kijana wake ako na pesa mingi kuliko, kuna kuja tu tumadharau twingine hatueleweki.
Tudogo.
Yeah.
Alafu sometimes anaweza kuja hata anakuja na mtoto wake, the sister in law, hata na brother wanakuja kukaa hapo, unapata hata hakuna privacy just because the man has money. Huna hata privacy kwa nyumba yako.
Wow.
Vile unaweza chill na bwanako hata kwa sofa, hakuna privacy, unajaribu kwenda kwa bed, watu wako all over. So maybe to say kunafaa kuwa tuna boundaries.
Yeah.
Uko na nyumba yako kule.
Aha.
Si uko na nyumba yako? Na iko na rules pale.
Bibe.
Iko na rules zake kule. Now this is the house of your boy, your
Mhm.
Sana.
son. Wacha ajitengenezee rules zake hapa. Visiting is not bad, but don't overstay.
Yeah.
Hata boarding school visiting mnakuja kama mnaenda.
Yeah, uki overstay unaharibu mambo.
Mhm.
Unaharibu mambo. Na mi personally I like my space.
Mhm.
Ukikaa ni kama unanifinyilia finyilia,
Yeah, true.
Mhm.
hata ninaweza kuachia.
Yeah.
Nitakuachia.
Mhm.
Eh.
Wow.
Eh.
What happens kama dem ndio ako na mapesa?
Mna mapesa.
Mm.
Can I say something about nini first?
It's fine. Mhm.
When side ya kina msichana ndo inakuanga na shida, I think it's about sharing. Your mom won't know anything ina happen kwa nyumba yako if you don't share.
Mhm.
Of course, your mom will also always be on your side.
Mhm.
Ukiendaga kumwambia, "Unajua mom, mimi hata huyu mzee sijui ananifanyanga nini, ananifanyanga nini," utampatia space ya kuingia kwa marriage yako na kudestroy ama kukupatia advices zenye zinafanya like ama kufanyaje, kufanya kuchukia your husband. So unajua, that is why kwa wedding wanasemanga parents wa take one step back.
Mm. We? Aha.
You know why?
Mm.
Because now this is your life, mnataka kuibuild nyinyi wawili.
Mhm. Mhm.
Hiyo one step back, they are, wanafaa kuwa watch from, hawajawaacha, they are watching you, wanawaangalia, is there anything wrong, wana come through.
Mhm.
But now sio kila kitu, hata hao walipewa chance waka build life yao.
Mhm.
Now this is your chance to build your own.
Mhm.
Usipatie wazazi wako too much space about yourselves. As much as unawaambia like hii na hii imefanyika, usishare a lot. Parents watadefend tu wazazi wao. Mimi mamangu hata leo nikimwambia nalala njaa atanitumia do, because mimi ni mtoto wake.
Mhm. Mm.
Lakini after amenitumia na nime, oh, Marwa anafanyanga nini?
Ehe.
Kwani nilimpatia mtoto wangu amkondeshe? Unaona?
Mm.
As much as atanisaidia, sisemi you don't share, you share, but kuna ile cover up. I believe if you cover your husband, he will do the same on your side, side ya mother in law wake, sasa mama yake.
Mhm. Mhm.
It's about covering yourself up. Lakini sasa once umeambia tu mzazi kitu, hata mi kuna time nilikuwa nimeingia kwa marriage and sisi wote hatuna job, we are doing our best.
Mhm.
Job ilikuwa ikaenda, but we are doing our best.
Mhm. Mhm.
But sasa tuseme nipigie mamangu simu nimwambie, "Unajua mam, huku hata mi sina job, bwanangu ana job." As much as bwanangu anatokanga kwenda kutafuta, ataniambia, "Kwani atafutangi?
We.
Atokangi asubuhi aende atafute?" Unajua, 'cause ana expect yeye ndo atoke aende anitafutie aniletee, juu mimi personally sina.
Mm. Mhm.
Anajua bwana ndiye anafaa kuamka asubuhi. Hawajui struggle yenye nyinyi wawili huwa mna go through ndo mpate job.
Mm. Mm. Mm.
How wata assume the one party is not doing the best enye inafaa kukua, unaona?
Mhm. Mhm. Unasikia hadi majirani wanajua hata wewe hafanyangi kitu.
So hadi majirani wanajua, eh. So itakuwa madharau hata bwanako akikuja wanamwangalia tu, "Ah, huyu hata haki ha, hata ni mtoto wetu wamemuokoa," unaona?
Oh.
Na inakuwa vibaya sana 'cause ni bwana yako, mnafaa kumprotect as much.
Mm. Mhm.
Hata mzee mwenye ananisikia anafaa kuprotect wife wake.
Mhm.
Mother-in-law amekuja amekwambia, "Bibi yangu, huyu bibi yako aoshangi nyumba, ajui kufanya nini." Protect her.
Mhm.
Anafanyanga, leo amechoka, mpatieni space.
Mhm.
Hata hapa kuna wasichana. I remember there's a time nilikuwa ushago, tulikuwa na masista in-laws wangu, ni wazuri sana, I know they are watching. Ah, sio wabaya, but wanakuanga na time yao ya kufanya job, si watu wa kuambiwa fanya hivi, fanya hivi.
Mhm. Mhm.
Hao wajiambie. So mi nimemaliza kupika na nikaenda nikaosha vyombo immediately.
Mhm.
Bwanangu akakuja akauliza, "Kwani Jackie leo ndiye anafanya kila kitu?" So unaona, alifeel like nimewapikia, nimeenda nikatena nikaosha vyombo.
Oh.
Akakuja akawambia, "Eh, hapana, amkeni uende msaidie nani, Jackie kuosha vyombo, si yeye anafanya kila kitu."
Oh.
If angeongea ningeosha vyombo na niende nioshe nyu.
Mhm.
It's not that hawajali, ni juu you can do it, tumeonyesha unaweza fanya, so fanya, sisi tu relax, unaona?
Mhm. Ui.
So you husbands pia wanafaa kuprotect wife wao kukua ndio wasimistreatiwe na in-laws.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Na pia sisi tujifunze kunyamaza.
Na yeah, tujifunga mdomo. Unajua wanasemanga mama akikununulia socks anaambia watu wamekubuild.
Mm. Huyu hata nimemsaidia hii life.
Hey!
Ona venye hata alikuwa anakata hizo socks ame.
Exactly.
Oe, aha.
So unaficha kidogo, si kila kitu unaambia watu, because I'm sure si kila mtu.
Mhm.
Alafu pia also shetani apendagi marriage imesimama.
Mhm.
So once umefungua ka space kadogo hivi, Trust me, you haitawahi simama. Because hakuna hata huyo mother-in-law mwenye anakuja kukuambia fanya hivi fanya hivi, alianza from somewhere. Hata yeye kuna struggles zenye alipitia, hakujipata tu hapo. So na kuna siri zenye alieka za nyumba yake ndo akafika hapo. Ukitoa hata beshte yako atakubreakia nyumba.
We, kwanza hao ni wabaya.
Exactly.
Oh. What happens ukikutana na mtu mwenye ako very very close with their parent, like tuseme ni mama's boy. Yaani siku haizi pita kabla ameongea na mamake. Na ni for hours, si ati kidogo, ati uko fiti, uniambie venye uliamuka, kenye ulikula breakfast, ehe, kama kuna joto leo, baridi, umevaa kala gani, umeongea na nani, jirani amesema, hadi wewe unajua vibe zote za ploti za kwa mamako.
Za home.
Kwa mamako hata si kwako. So how do you deal with that? Because there's ako ka danger ka there's no one who's ever be good enough for my son. Like mi ndo namjua. Mimi ni mimi na ni mimi na ni mimi. How do you deal with that?
Personally, I had a problem with that.
Ni kama tunauliza maswali fiti.
I had a problem with that. But nilimkalisha tu chini 'cause I know anapenda mamake. I'm new, I'm like a stranger in their family. Nimejileta tu, msichana amekuja ameletwa tu, hatumjui, sijui vile wameishi. So you just have to sit down with him, talk with him about these things, eh? Ajue vile ata handle some things. Juu unapata sometimes, he, uko tu kwa nyumba, mama atakuja, maybe aite the son. Kuna kitu kidogo nataka kukuambia, hebu kuja kidogo, watoke nje kidogo. Wewe ujue, ah, hizo ni vitu zao. Tena later he comes and tells you, madhe alikuwa anasema hii na hii na hii na hii.
Na ni kukuhusu sasa.
Then ni kukuhusu. Then unauliza kwa nini angekuja mi aniambie personally?
Haya. Aha.
Mi akuje tu direct akuje aniambie. Unaona we ni stranger huko, hawakutrust na vitu zingine, so they have to go through the son ndio ikufikie. So you just have to sit down with your husband, umwambie sipendi hii na hii. Ni sawa, huu ni mama yake, but hapa tu you just have to set some boundaries. Mwambie vitu zingine ukinihusisha, ukiniambia lazima uhusishe my wife. She's my wife. She has to be there. Kama ni hii kitu nataka kuniambia, let me call my wife ama let me nani consult my wife first. Si ati kila kitu, but most of the things, decisions same mna make pamoja.
Exactly. Yeah.
She has to understand that this is another family. They are trying to make their family. Ni sawa, wewe utakuwa unakuja 1, 2, 3 times unakuja na wasaidia kwa decisions zingine kubwa kubwa zenye wanashindwa kujimekia peke yao, but guide them, lakini usiwacha kujiingiza sana hapo.
Yeah.
Usijiingize sana, it spoils everything. Kama umenotice, I really really don't like that. Usijiingize sana. Wacha mi ni handle na my husband. Yaani ikishindikana kabisa, will come to you.
Help.
Yeah.
He's a grown up now. Wacha pia handle vitu zake like a man. Yeah.
I like that. Uh-huh. You want to say something?
Mimi, I won't talk to the mother, I'll talk to the son. You know, wewe ndio umeoa. Na wewe kama ulikuwa una feel bado wewe ni mtoto, ungekaa na mama yako. That is one thing for sure. Si ndio?
Okay.
Ungekaa na mama yako.
Uh-huh.
Now you have a wife. Nasikianga wengine wanaitana mom. Your wife unamuita wife wako mom. Now, like, sisemi boundary yako na mamako iishe. But now, how do you talk to your mom? Like, kila kitu, kuna wale wenye wanaambiananga kila kitu. Bibi yangu amenifanyia hivi na hivi leo. Like, unaenda kunishtaki kwa mama yako like daily. If you feel like you're not mature enough, kaa tu na mama yako. Because honestly, hauwezi kuwa mama's boy at the same time na ukuwe husband. Those are two different things.
No, lazima usimamie household. You're supposed to be the leader making decisions.
Yeah, exactly, exactly. Lazima ukuwe mtu una make your own decision. Kuna some point utasimama uambie mamako, "Mom, no."
Hiyo ni red flag
True.
Yeah, no, hapa umepita sana.
sasa venye tumesema.
Na kama hujafika hapo place ya kuambia mamako this is too far, kaa tu na mama yako.
True.
Haujifika. Kaa tu na mama yako nyumbani, mpendane. Ukitaka kuoa, kuwa mkubwa, tafuta bibi, oa.
Oh, wow.
Lakini kama bado wewe ni mama's boy, pambana na mama.
Uh-huh. Okay, that's just a, I don't know if that's very easy to hear out there, but me, I'm learning some things. Nani. At Y54 on Facebook, Y254 channel on Twitter. Hashtag is Y in the morning.
Sasa I don't know why. Kuna zingine siwezi soma. Making this a little bit hard for me, but I'll try. Betty Wikali nimesema. Huruma Tuned Odiero says kwako mama mkwe, asante kwa kunizalia kitunguu. Maji kila siku, machozi yanachoka. Fabiana says thanks for your cooperation. Avi Salsha says mother-in-law ile kungoja na ngoja. Wow, ni mother-in-law na ngoja sasa. Okay. Tangilia Voi says alinitolea mali safi na mtu anaelewa. Hata mimi nime
At least one positive.
Okay. Nur OG says thanks kwa kuniletea furaha duniani. Alafu okay, sawa. Peter K Web says kwa haraka tuko locked, ni story ya mother-in-law sijawahi pitia. Aha, Vini K nimekuona wewe wa Court of Appeal ni kama kila siku ni kesi. Na nikuulize, kila kesi huwa mnapitia lazima mwambie mother-in-law? Tumetoka sahi kusema there are some things you should be covering for each other. Like wewe usishinde kusema bwanako anafanyanga hivi na pia bwanako asishinde kusema bibi yangu nyu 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 nyu. Alright, tunayo Ole says asante kwa kunizalia msichana wa heshima na mwaminifu, abarikiwa sana. Finally. Woo, Mose Kaboom session fire. Fire mbataya. Guys, na the last time nilifikiria ni Shembeteng ilikuwa before elections. Sasa naona akili yangu. Peter Clever says ni kubad. Ala. Sami Wandati says kama hii ndio maisha ya kila siku na iki deportation iko expected anytime. We. Okay, all right. Honorable Dr. Eddie, nimekuona na comment lakini siwezi soma. Kami Pepsi says nitaleta dari lori mzima. Wow. Okay, all right, okay. Joshua says kuna mmoja aliambia my mother asante sana kwa kunizalia. Sawa, sorry. Unaona nimeona hapo mwisho ningeenda kuchoma, but remember at Y54 Facebook, Y254 channel on Twitter, Y54_channel on the gram. Our hashtag is Y in the morning. All right, so I see time. I do not know how time is running away from us. I think time flies when you're having fun. Good morning this evening, Kaiso. All right, so in conclusion, and this is on a very serious note, to see joke sana, what do you want to tell someone who thinks ako ready, na ni dem, and ako ready to jump into this marriage or to walk, please walk into it, and ni nini ana expect, anafaa expect? Is it just going to be roses? They are going to be in love all the time, the way they are right now in the relationships? Tumeambiwa relationship na marriage, they are two different things. Please allow us to understand what to expect. Na mjue pia mimi sijaolewa. So hata mimi ni kama mnani advice.
Okay, naweza mwambia maybe take your time first before jumping into this thing called marriage. It's not easy. We si rahisi. Hey, the times are packed. Ni mingi sana. Hey.
Na umejirudisha tu mwenyewe.
Na unakaanga tu hapo mnaongea tu. Si rahisi by the way. It's so hard and be ready for the challenges kwa sababu haziishangi, hazitawaisha. Zinakuanga tu hapo. You just have to know how to solve them anytime they come up. Well, na msikuje na hiyo mindset mbaya, mother-in-laws ni wabaya. Unaweza patana na mzuri, mwenye atakuchukulia vizuri kama your daughter, upate hata you can't even know the difference between mtoto wake real na wewe.
Na wewe. Oh.
So usikuje na hiyo mindset hiyo, weka kando kwanza. You just know you are going to a family that will love you, appreciate you. Hizo zingine zitakuja baadaye. Yeah.
And maybe kabla uingie concept of marriage, I don't know, is it maybe this current situation that we are in, ama ni mimi nime overthink, but sometimes tuna feel kabla uingie kwa hii kitu inaitwa marriage, lazima ukuwe unatengeneza hii pesa, ama lazima ukuwe umefika status fulani in this life, ama ukuwe na kuna age fulani watu wanaanza kuwa na baby fever, unaona ni kama unaanza kuchelewa, as in, should we fall into the rules of society, ama how are you going to advise us?
To me, marriage is when you're ready. It doesn't matter your age. When you just feel like you're ready, and now I'm ready for this. Because me, I got married when I was 23. 4 years down the line.
Congratulations.
Sikuwa na job mzuri, nilikuwa tuna hustle. My husband as well hakuwa na job mzuri, but we just felt like we are ready for this. And We've come a long way to say it is bad. Mi siwezi kuambia marriage is hard. It is not hard, by the way. It is not. Ni ile tu venye unaichukulia. I know anything yenye unafanya. Ukienda job, kuna challenges. Ukienda shule, kuna challenges. Wenye wako high school wanaogopa kuchapwa pano nini nini. Wenye wako campus wanaogopa ma vitu mingi. Now marriage is an institution tu kama hizo zingine. It is not hard. Ni venye tu wewe unai handle. Alafu challenges are everywhere. Ukiwa single, uko na heartbreaks. Ukiolewa, sijui partner amecheat. So kila kitu iko na challenges zake. So I won't tell you it is hard. Whoever wants to join us, karibuni sana. It is not hard. Just kwa tu na venye tu una tackle vitu na like once you're ready, ukiitwa jobs ulikuwa ready. Yeah, you're ready for it. Ikikuja kukinyesha asubuhi 6 nayo nayo kazi.
Ni ukweli.
Exactly, si ndio?
Steph amekuja akiwa na homa.
Kukiwa na jam, you find a way. Kuna wengine wanashuka mat, wanapanda boda, wanafika. So when you're ready for anything, you're ready. No matter how challenges zitakam, you will overcome because you are ready. Uliulizwa, will you? I will. Will you? I will. So meaning you will. Tutakula sukuma, you will. Like you build yourself. Alafu marriage is not about money and everything. I know pesa ziko. Sorry, it's about money. Pauline. Wrong advice.
Because watu uko sana juu ya vitu ndogo kama hizo.
Wrong advice. Exactly, wrong advice. Money is involved. Mtu asikwambie ati maisha ni ati pesa ni shetani. Oh money, I'm sorry. You're not the devil. Kukukosa ndo mbaya. Mimi niliingia kwa marriage and then job ikaisha. I'm not even afraid of saying this because huwa nasema ndo mtu mwingine mwenye ako in that place ajue anaweza toka. And now tulianza life from scratch. Scratch meaning zero. We've grown from single room to one bedroom, sijui ya 7K. And now where we are, like at times huwa nafungua mlango alafu natoka nje najiuliza ni kwangu.
Wow.
Alafu narudi ndani najiambia, you know what, Jackie, you've come from far and you're going places.
Oh.
That is why najiita Beyond Jackie, because I believe there's something beyond just being me. Because nili believe from starting from nowhere to somewhere. Nimesoma, I can do anything. Naweza fanya job yoyote, but ilifika place nilikuwa nauza hadi fish kwa barabara just to get to push yourself. So it is not about ati lazima ukuwe na millions, is how committed you're willing to be. Like when you're committed to do this, mnaendana. Kukikuja leo hakuna job, sisi wote tunaambiana shika Jogoo Road nishike Mombasa Road. Tukuja na Foso, tufanyie nini, tufanyie hii na hii. So it's about commitment and being ready. Ready is the keyword. When you're ready, you will do anything. So yeah, you will stick.
You will stay committed.
So just be ready.
Ya mwisho Mbithe, we niambie tu, hizo siku ulikuwa na pack, What made you either come back or unpack? What made you? Wewe ulikuwa unajiambia nini?
The love that I have between me and my husband ina overdo all other things.
We?
Yeah.
Unaona hata hizi vitu zingine mlikuwa nafanya ni nonsense. Yeah, when you have that love, yani it is everything.
Yeah.
Yeah.
Naweza penda mtu hivyo. Wacha tuone basi. Coming to a theater near you. Thank you so very much for coming, Beyond Jackie. Be there. Tuambieni handles zenu ndo tuwafuate YouTube zenu.
Okay, on my YouTube channel, Esperance Mbithe, na kwa social media platform zote, Twitter, Facebook, IG, TikTok, Esperance Mbithe.
Uko na jina Esperance. You?
Beyond Jackie Marwa on YouTube, Beyond Jackie Marwa on Instagram, Beyond Jackie Marwa on Facebook, and Jackie Marwa on TikTok.
All right. So thank you so very much for watching. Thank you for letting us into your home. From Stephanie Ayeta and I, who tomorrow will be resting. Ni sawa. We wish you a fantastic day and happy hump day. Bye-bye.
Bye.
You know, you people are the ones who cause problems in this country. How do you explain not putting them in the ballot?
Can we focus on this? We will deal with the Mheshimiwa Ngilu.
You know, you must have everything here. And there's
To the Bomas of Kenya so that IEBC can stop this.
Explain to us what is happening. Yeah. Because these are IEBC materials.
And these are IEBC officials.
They should tell us how to think.
Just a minute, Mheshimiwa. We're taking photos first.
This is your fault. Photos and nilikwambia kutoka jana.
Just a minute.
Huyo ndio staff wa
He was the one who was.
PRO. I told him from yesterday. Don't put us in
Okay, can we see the contents of this other bag? Please, Mheshimiwa Shebesh.
Shebesh, go back this way.
Let's go systematic.
Me, I'm going out. I've been here since yesterday.
Don't go, don't go. Mom, don't go.
You're going nowhere.
Wait, just wait. So that
Shebesh, stand there. Stand there.
Are you an employee of IEBC?
I know them. I've been doing them since
So what were your doing with this material?
Haya, we want to see
Mistaken.
What happened?
So you're a presiding officer in Starehe.
What happened?
In Starehe.
Park Road. What happened?
When I was in it, I was
Yeah. Oh. What sooner?
Tupunguze hapa kidogo. Kama wewe si mheshimiwa, tukae hapa hivi.
Okay. Let him explain.
What happened? Just tell us the truth.
Actually, the truth is, I was called home in the morning.
Yeah. Yes.
That my child is not feeling well. Now, when I came, there was a lot of line. I mean, a lot of people on the line. I wanted to surrender and then go home and take my child to the hospital. So I went to the DRO. And I told him at around 4.
Today?
Yesterday.
Yesterday.
I told him, allow me to clear first. I hand over my materials and then I go and take my child to the hospital. So he told me, it is not possible unless you get somebody else to help you. He referred me to somebody called Moi, who is an IEBC official.
But when you go to clear, aren't you supposed to go with all the agents?
Yeah, we were with them. But then, when I was supposed to now to go to hand over the documents,
They used and unused.
They used
Angalia nyuma.
Excuse me. The person who caught is this man. He's the police who caught him.
Sasa wacha tuone chenye iko kwanza.
No, let us finish here first.
Deal with him.
Who told you don't? The RO?
Yes.
Because he's the one who
Twende pole pole.
The one who's seated behind.
He referred me to another person to get me another gentleman to go because he was also a PO.
Ziko na stamp nyuma hizi bado.
So me, I
Ziko nayo. Ziko nayo. This is the way.
You were called again from home. So I came.
Okay. Sawa. Songesha hii hapa. Asiweke si tunatoa content zote kwanza.
I
Hii ni tofauti.
Imetoka hapa.
Ndio, mimi ndio nimeleta.
Haya, sawa, tuambie.
Hii
In these bags only you left it.
Ah, wacha.
Hold on, guys.
Kila mtu hapa tunaeleza baadaye.
No, ngoja
Anyway, wacha aseme.
No, wacha aseme.
Wacha aseme.
No, let him say now.
Hii ni tofauti.
Wacha niseme bwana.
Governor Ray, where are you?
Pale penye watu wanapeleka hizi makaratasi. Penye wanapeleka hizi makaratasi. Sisi tuliona movie jana ya boksi mbili za kura, mimi kuona na macho. Na nikasema, nikashauri, nikasema, Shebesh ni mshahidi. Nikasema hizi zimetoka wapi saa 8 usiku? Na boksi zingine ziko hapa ndani. Hii imetoka wapi? Haingii wapi? Hapo hapo mimi kugeuka hivi nikaona huyu. Huyu Nikamwona kwa kona.
Huyo aro kwa kona. There is another there.
Umenipata? Mwenye hii nilimwambia bagi yako hapa uingie na bagi. Sababu gambo weka bagi yako hapa. Ingia na hii sababu iko na hiyo kalapto. Kuangalia hii tukakuta hizi vitu.
Tukamwambia wewe weka, wacha hizi vitu zikae wapi? Wewe zunguka, ukimaliza ukuje pande uchukue vitu zako. Wakanong'onezana na huyu. Huyo mwanaume hakusimama, akainua akaenda. Umenipata? Hizi vitu nikaweka ka. Umenipata? Sasa hii tumeishika saa 12 usiku. Ni hizo tu.
Mheshimiwa, no, it's not all of them. Please. Yeah, we are here. Let's just see what is in there.
You know, can I tell you?
Mheshimiwa Ngilu, wacha tumalize hii bag. Twende haraka tafadhali.
Excuse me, please.
Yes.
You are not an IEBC official. We are trying, because it's Bomas of Kenya, we are trying to bring problems. We need to go and tell Chebukati.
We are going.
We have got them
We want to see what is in these bags. Then we go. Yes.
No,
Yeah. We are finished. We are finished what was in the initial bag. Let's do this bag and this one.
Yeah.
Fungua bwana wewe.
Do the other bags.
What is in there? Yes, please. What is in there? We want to know the contents of the bag.
What do you want to do? We have got these people red-handed. So the right thing to do is to go where this IEBC.
We are going. We are going. What are these? What is this?
These documents are here. Once the documents are here, if I release them, they are no longer exhibits.
Let's see what is in the bag, please. Let's see. Let's see what is the contents of this bag. Yeah.
Kuja kuja huyu moja
Na huyu. Ngoja. Just a minute.
David.
An advocate.
Ndio maana
Everybody is here. Let's go to Murang'a. Hii haina anything. This one, everybody's taking the photos. Don't even waste your time.
MCA.
Let's go.
Result form.
Murang'a is what? Murang'a now. No. Murang'a wanaku. Sahi. Unajifanya hapa Nairobi is a shadow.
Mheshimiwa Ngilu, let's see the other thing.
Just bring it closer. Bring it closer, you know I'm live.
7 and right 83, that's not true.
I'm live.
Can't be true.
What are those? Let's see. Yeah, that's doctored. You can see, and 2 has been changed to 3.
Oh, umesema ni straight. Sawa.
Even here, look at this. See in the addition, 3 plus 7,
Okay.
10.
10.
Yeah.
Carry 1.
They have deleted. It can't be 353.
They're also using a lot of the
For Raila.
Exactly.
Yeah.
That's why you are saying.
Marekani South B.
Which Sabina has gone to Murang'a.
Yeah. See, I think the result forms.
Huyu mtu si apigwe kofi kubwa.
Kofi lakini.
But now, boss, why are you doing that? I'm told now you're the one who's...
Is the DRO is been the problem since yesterday. I begged him yesterday, this man. I begged him. I could see they are compromised. I told him, please. I know you're compromised, but stop it. I begged him. I have witnesses.
Hakusikia.
Alikataa kusikia.
Just results. Okay, let's proceed, please.
For the sake of country, this is a close election. Lives depend on this election, my brother.
Chef, in such a situation, does not have a deputy RO can Oh, and where's the RO?
This is the deputy RO. The RO.
Tuendelee tafadhali. Yes, please.
The tally.
So alikuwa anatoka she's not the engine. The engine.
Alafu hizi results tu na
In the box, yes.
We've
been monitoring him since yesterday. Even at the
Huyu ndio deputy RO. Lakini huyu ndio RO. So yeye ndiye alipatikana nazo. So walikuwa game. Lakini sasa wewe, nchi nzima inategemea kura safi.
Lakini ilifanya kazi nzuri kusema ukweli.
Just a minute, we are finishing this, then we go to the black bag. That is sealed. They're supposed to be results.
Oh, Mariakani Primary.
Sawa. Okay, so you can put this back. Inafaa ipatiwe kwa returning officer. Haya, sawa. So we can Yes, please.
Okay with this one?
We are not in the content. Weka tu pole pole.
Umeshika watu?
Mbona huyu mtu ako
Na huyu ndio DRO anapanga kila kitu, na huyu sijui kama ni mistake kama sijaelewa huyu. Lakini huyu ndio mwenye kila kitu tangu jana mkiona nikiwa na
That's the bag that has the story.
Ndio mwenye ndio anaiba, ndio anajaribu Saimo alikuwa anasaidia. Saimo aliwapatia mpaka pesa. Alafu Saimo anajaza vijana hapo ati watutishe. Tangu hawajui Mwago pia si. Unajua people si Mwago, wanaona Mwago ni ordinary. Wajui Mwago. Mwago na sisi tukajaza watu. Hata saa hii vijana wa Saimo ndio wako kwa gate hapo nje. Wameambiwa kuna time itakuja.
Sifuna, we have a problem in Langata.
Why?
They're refusing to announce yours and mine.
But I've seen
Yeah. They've announced yours. Yeah, but okay, mine they've refused. They've skipped to governor.
We are okay with this?
They seem to be six police.
President
Msichape.
Tumesema wakichapa wataenda na yeye.
Hakuna mtu atachapa.
Fungua hiyo page tena, Governor.
Haya, tuendelee tafadhali, tuendelee.
Uko na hawa na mwenye hizi.
Rudi kwa ile page ya kina women rep.
Sawa, tuendelee tafadhali, tuendelee.
Go ahead, go ahead. Patia hii.
Go ahead.
Nyie endeleeni, wacha tu kushika hii mashine nataka kujua nini.
Tumemaliza. Hii sasa tunakaa.
So we are done with this one.
Yeah, count the point.
We go to the next.
Aya, watu wameenda shule. Nyinyi.
Hebu onyesha hiyo hesabu, Governor.
Ni kweli atasema tumeenda sisi tumeleta.
It's a town. Yeah.
You know, two incidents. Two incidents at two separate constituencies where they show up with ballot boxes and then claim to have lost the results. Then they ask you to agree to open it so that it is counted.
Yeah, again, yeah.
Yeah.
Because they have already
In three constituencies in Kibra, They did that at Old Kibra Primary School.
When? Today?
Today, Embakasi Central today. And then even Kamukunji Jandia told us there was one box that they wanted. This is what they're doing.
This is what they're doing.
So we should tell our people not to allow any ballot boxes that don't have
And they want them to travel out of the state tallying center.
Okay, so we can do this one and then.
Hizi mmeangalia?
Ah, bado, bro.
Because the first one.
Bado. Bado. The first one is there on the seat. It's there on the seat.
Tutarudia vile ulikuja fika.
Haya.
Oh, ulikuwa umeangalia?
Hii tunataka kujua content.
You know here, we are people outside, we are not
Pre-marked. Governor Ray, show me the balance of those books, the calculations.
The calculations I'll send you. The way they've calculated, like Senator Margaret Wanjiru should get 223.
Yeah.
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 Sifuna gets 145.
These are for MCA.
Anapewa matik.
So that is tally na president.
Exactly.
Oh, so they can tally, eh?
Yeah.
Huh? That's for Senate.
Senate. For St. Peter's level.
Jaribu kuniuma.
Unaweza jaza hii yote.
Hiyo yote. Wako na whole reel.
Umeshinda. Kujaziwa hii umeshinda.
Hii ukijaziwa.
Umeshinda. Tena unashinda asubuhi.
Na iko stamped. Look at the back, it's stamped.
Unaona already.
And you know the stamping was only to happen at issuance.
Yeah.
Already done.
No, hii haiko. Fanya, lakini this one is already stamped.
Oh, stamps unanunua hapa town.
Naona na imemarkiwa Wanjiru.
Unaona wamewaka
Yes, unaona? Yes, unaona? Wewe piga hii picha.
Wanjiru.
Unaona imemakiwa Wanjiru.
Wanjiru inafanya nini nje ya box?
Imemakiwa?
Yes.
UDA. And already stamped.
Already stamped.
And marked for who? Just bring the page.
And for Wanjiru. Yeah, see, it's stamped and marked Wanjiru.
Show me the other page.
The other pages are not. They are not.
They were now going to mark.
Yeah.
They were going to
They were supposed to go and mark all of them and put in a ballot box. And take two.
We are
That's a whole reel.
Hii kwanza ni muhimu sana.
Yenye kwa mark hii ndio muhimu.
This is the evidence we have for.
Yeah.
We already have a suspect.
Okay.
So this is the evidence we have.
Wacha hii akae nayo.
So we have taken photos, Mheshimiwa. They have taken photos of this.
Serial numbers, serial numbers.
Maybe wameshachukua photo numbers.
Sawa.
Patia hii moja akae nayo.
Itakuwa worse.
Wameshapiga
Akiwa nayo ndio even worse.
So they've already marked this one.
Yes, this one already marked.
Marking Wanjiru.
Wanjiru.
So sisi tutafanya nini kama mwananchi wa kawaida? And you want to nini?
Yes.
Kuna ingine imebaki.
Ah, mambo.
They can have that. Yes. Not they can, they have. They have it. But we also need to find out. We also need to find out, are these IEBC real materials au ni yao kando?
No, hii ni IEBC.
Hii ni IEBC.
Ni IEBC.
We call for an IEBC guy to come.
What we'll do, we'll verify.
Statement and verify.
Yes.
And tell us these are our
Yes, they'll do that in the
Yeah.
Because they can also have their own materials like Eh?
Disposable. Disposable.
Because in
This one must
Bomas of Kenya, they have said what has come there, they have tried to check, they find that it doesn't have
Wewe sasa unafanya nini nje bwana? Kuja ndani ya police station. Nani hajaruhusiwa? Ah, bwana.